Naam, mpenzi msikilizaji wa Lavidavi Center, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ambayo mliisubiri sana ya utamu wa CEO. Jamani, ile ngoma, yani ngoma hii ngoma inogile. Hii ni sehemu ya pili. Naitwa Trish, karibu sana, tega sikio lako uweze kusikia nini kilijiri. Jamila na CEO wameshakutana huko hotelini. Je, nini kitaendelea? Karibu sana. Lakini kama bado huja subscribe, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia pasi na kusahau kubonyeza alama ya kengele, kulike, kushare, lakini pia huzuili kucomment. Tena ukiwa kwanza kucomment na zawadi yako. Karibu sana, naitwa Trish. Acha tumai. Acha nikutoe hizi nguo. Sawa. CEO anatoa nguo, anaona makalio yametuna vizuri. Hayana vishimo vya sindano. Anazidi kuwa na mzuka, yani mashine imesimama kweli kweli. Akaanza kuyatomasa makalio na kumsifu Jamila. Akaambia Jamila, una makalio laini. Jamani, kuna mengine yanakuwaga magumu. CEO anasema acha tu Jamila, nibinulie kidogo. Jamila akajibinua kidogo, yani amekaa staili ya kususa. CEO akatanua makalio halafu akapitisha ulimi kwenye mfereji wa makalio, kitu ambacho Jamila hajawahi kukutana nacho. Ulimi upite kwenye mfereji. Akafumba macho kuusikilizia. CEO akaona kwanza anyonye K. Akaambia geuka ulale chali. Jamila akasema sawa. Jamila kalala chali, miguu kaitanua, analipa fadhila ya mumewe. Kapewa kazi. Hapo sasa CEO akaanza kumlamba mashavu ya K taratibu, huku anamchezea kisimi kwa kidole gumba. Msisimko ukaanza kupanda kwa Jamila. Akaanza kukata uno taratibu, huku anazidi kukunja miguu mabegani. CEO akataka kujua ladha yake ya Jamila ina chumvi au ina ukakasi. Akampekechua mashavu ya K, halafu akauzamisha ulimi ndani ya K huku anausikilizia ladha. Hapo sasa Jamila anasikia msisimko unazidi, akaanza kutoa miguno. Oh, ui. Huku anatetemeka, yani anasikia raha kile kinachoendelea. Sio anaupigisha ulimi nje ndani, yani anauzamisha ulimi, anautoa, anauzamisha tena, huku anapekechuliwa mashavu ya K. Jamila anapata penzi hajawahi kupewa na mumewe. Oh, yani ni miguno tu. Sio akatoa ulimi, akamwingizia kidole, akawa anazungusha huku ulimi kaupeleka kwenye kitovu cha Jamila, analamba kitovu. Jamila anasikia raha, dole linazunguka keini, akawa analikatikia, yani ni miguno tu. Sio akaenda kunyonya ziwa la kushoto, huku katoa dole limeloa utelezi, ameleka kwenye kisimi, anakichezea kisimi, anakisaga. Jamila anaomba mashine mwenyewe, akaambia nitie, oh, nitie please, naomba. Sio kama hasikii vile, mdomo ule unaomba mashine, akauziba kwa mdomo wake, akawa anamnyonya mate, huku kalikandamiza simu, yani simi vizuri, analisaga na linavyoteleza linampa raha Jamila, kama linakuwa vile, akawa anakatikia kiuno kwa raha anayoipata, anaona yupo sahihi kutoa nje penzi, maana raha ya nje akojoleshwe kuliko mumewe. Sio alivyoona K ipo tepetepe, ndipo akamwachia mdomo, akashika mashine yake tena ndefu, akaanza kumpigisha brush Jamila. Alianza kumparaza kisimi kuanzia juu, anashusha kwenye mashavu ya K taratibu, anazidi kuishusha inakwenda kwenye K. Jamila hajawahi kuguswa na kichwa cha mashine, yaani akaambia rudisha mai, sio huko. Sio akawa kashajua huyo bikra, yaani huko nyuma ni bikra, atajua tu jinsi gani ya kuitoa, ila sio kwa siku ya kwanza. Akarudisha mashine juu ya K kwenye mlango wa K, akachezea pale dakika 5, akauzamisha mashine ndogo kwenye mlango mdogo, kazama.
Jamila akaupokea na yeye mdogo mdogo na kiuno cha taratibu. CEO akawa anamtia huku anamnyonya maziwa Jamila. Anamkumbatia CEO huku anampapasa akimkatikia. Sasa CEO akaongeza spidi ya kumpampu ile mwendo wa pa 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 pa. Yaani Jamila ilikuwa tu ni ui. Ah, tam. CEO anazungusha ulimi juu ya chuchu huku anamshindua nje ndani mwendo wa spidi. K imeloa wala yani haiumi. Anasikia raha tu kuikatikia. Tam. Asante. CEO akambadilisha style. Akamwinamisha na Jamila akainama mazima, mkono kaupitisha kwa chini. Kaenda kushika mapumbu ya CEO. Na CEO akampampu Jamila huku anakunwa kunwa kule nyuma. Yeye anatomasa makalio. Anazidi kumshindua. Wote wakakojoa. Pamoja akawa hoi. Wamepumzika. Mashine ipo kwenye kei kama dakika 5 hivi. Akaichomoa akamwambia asante mai. Nawe asante, umenikojolesha. Jamila anashika taulo, anafuta mashine ya CEO. Upande wa Juma, mume wa Jamila, akaitwa ofisini na Kiti Fefe. Si ushapangia watu kazi? Ndio. Naomba basi unifanye moja hapa ofisini. We Juma, hujai kuona zile video 400 za yule jamaa anawala watu ofisini, yani mademu zake? Juma akawaza, kashai kuonana nazo kwenye mtandao hizo video, akawaza juu anaweza. Akamchukulia Anisi, akamwambia basi funga mlango. Kiti Fefe ana hamu ya mashine ya Juma. Akafunga kweli mlango, halafu akashika meza, akapandisha sketi juu, anamwambia Juma, hiyo nyingine utamalizia wewe vua. Juma akiangalia ni chupi tu, tena nyeupe, halafu makalio ya wastani. Kiti Fefe anayo. Hapo mashine ikasimama. Na yeye akashusha suruali tu, akaishusha chupi ya Kiti Fefe, halafu akatema mate kwenye kiganja akampaka kwenye mashavu yake. Kiti akatanua miguu akainama vizuri. Juma akashika mashine yake akazamisha keini. Juma akaona kei ya moto ya Kiti Fefe. Sio hivyo, inazama. Ulikuwa unaogopa nini? Si hivyo inazama. Ulikuwa unaogopa nini? Ah, usiingize kwa nguvu Juma. Akaichomoa kidogo kabla hajatoka yote, akairudisha tena keini. Ah, hivyo hivyo, asante. Kiti Fefe anakatikia uno. Kei shalo au telezi. Juma kapagawa. Akaongeza kasi ya kumtia, yaani anatia pigo za kiuni huku anampiga makalio Kiti Fefe. Utamu umenogea. Akampandisha mguu mmoja juu ya meza, Juma aipate vizuri. Kei na Juma akashikilia kiuno, anatwanga kweli kweli. Hata kidharau juu ya utiaji. Oh, nakojoa. Please. Juma unaweza. Juma alimpigia uno la faster faster, naye akakojoa. Basi ofisini kuna choo, Juma akaenda kuoga. Akarudi kwenye kazi yake kusimamia huku akiwa mwepesi. Kiti Fefe muwasho wake ukawa umeisha. Akapokea simu ya CEO. Kazi inaendelea vizuri hapo? Kiti akajibu ndio. Juma anasimamia huko? Ndio. Haya, leo mpe Juma 150,000 kwa sababu ya nauli, mshahara wake upo pale pale. Sawa. Wakati huo CEO kashapiga bao 3 kwa mke wa Juma. Wamepumzika, mke wa Juma anakuna kitambi. Si umeona, namjali mumeo, anapewa 150,000 na haipo kwenye mshahara. Na mimi nakujali wewe, sipo na mimi hapa, unaitumia utakavyo. Tupumzike halafu tuendelee. Sawa. Walilala kidogo na kamvua kadaa hakana muda maalumu, usingizi ukachukua kidogo. Upande wa Juma ukafika muda wa kuja wa kula, yeye akaenda kwa Kiti Fefe. HR, mimi nakula na wale au nitakuwa nakula huko? Wewe akija CEO ndo unaenda kula na wale, ila sasa hivi utakula huko. Halafu nitamwambia CEO wewe una ofisi yako. Sitaki kuzoea wala wafanyakazi wa kike. Sawa. Kiti Fefe ana kiuvu kidogo, Wakawa wanakula huku wanasikiliza wafanyakazi wanaongea nini. Ndio wanamsikia jamaa anaitwa Awadhi anawapanga wenzie. Vitu asivyovipenda mwanamke kitandani. Moja, kuanza kuingiza uume ukeni. Hili ni kosa kubwa. Wanaume baadhi wanakosea kukurupuka na kutaka kuingiza uume ukeni. Wanawake wanapenda kuchezewa, walainishwe, kisha mambo mengine yafuate. Unaweza kuingiza uume ukeni moja kwa moja kama utamuona mwanamke yupo on fire sana. Ila kinyume na hapo, nenda pole pole. Mbili, kuanza kushika moja kwa moja ukeni. Wanawake hawapendi hii tabia. Yaani mpo kitandani, unakurupuka tu kumshika uke wake na kutia kidole. Hii ni tabia hawapendi. Wanapenda kushikwa sehemu zingine kwanza kabla ya uke. Tatu, kuwa rafu. Wanawake hawapendi mwanaume mwenye vurugu, fujo katika seksi. Wanaume wengi hawako romantic katika seksi. Utasema wanapigana. Wanawake hawapendi hii tabia kabisa. Mwanamke anapenda a very gently and slow movie wakati wa tendo. Kufanya kwa nguvu, hiyo ni jambo la nne. Hii hapa ni kama pointi ya tatu. Hawapendi kupelekewa moto kama msemavyo watoto wa mjini. Picha za ngono zinawafanya muamini kuwa mwanamke anapenda kufanya kwa nguvu. Hii sio kweli. Wanawake wanapenda mambo ya taratibu na sio kutumia nguvu. Tano, kulazimisha kufika kileleni. Najua huenda hii itakuchanganya. Wanawake wanapenda kufika kileleni wakati wa tendo, ila sio kwa kulazimishwa. Unachotakiwa kufanya mwanaume, tumia utundu. Mwanamke akojoe kwa uume wako, ila usiwe unamforce kukojoa ikiwa yeye bado hajafika hatua hiyo. Kweli kabisa wazi. Inatakiwa mambo kama haya tunaambiana. Unajua wanawake na wao wakikaa wanapeana madini ya kutuchuna. Kwa hiyo ukimtia vizuri hauchuniki, utakuwa unatoa pale kwenye hitaji tu. Sio atafute shughuli ile mradi akuchune. Ukiona hivyo na wewe unamchuna ke yake, ndio maana anakuchuna pesa. Wakawa wanacheka huku Kitifefe anasema, Juma, unasikia uchizi wao? Yaani hawapigi stori za kazi. Kutwa wanawaza ngono washenzi hawa. Tuachane nao bana. Bado dakika 10 wanyanyuke waende kazini. Poa, ila Juma, naomba. Unaomba nini? Leo tulale wote. Mpigie mkeo mwambie unakesha kazini. Halafu kesho ukirudi na pesa wala hakuulizi. Tunajua na wanawake. Pesa ipi? Nakupa 150,000. Sio kasema nikupe nauli. Na mimi nitakuongezea 50,000. Jumla nataka unitie usiku wote. Mashine yako tamu jamani. Juma akalainika. Akaambia basi nitampigia jioni. Sawa. Upande wa Shio sasa washaamka. Kazi moja tu. Jamila kaukalia mashine. Anataka uno huku anachezea Garden Love la Shio mpaka anakojoa. Sio saa 11 jioni Jamila anaondoka Landmark Hotel akiwa na 200,000 kapewa kama asante kwa kutoa mashikike, kwa kutoa kei. Sio akamwambia kesho kutwa tena. Jamila akajibu sawa. Jamila akarudi kwake, kei inawaka moto. Anawaza mumewe akitaka usiku, sijui itakuwaje. Mara anapigiwa simu. Mke wangu, leo sirudi kazini. Kazi zimekuwa nyingi sana hapa kazini. Ndio nalala huko huko? Ndio. Basi sawa. Jamila akanyanyua simu kwa Sio. Mai, samahani, kwani kazini kwako watu wanakesha? Sio kwanza itakuwa Juma kapata ile 150,000, kaenda kutia nje. Ikabidi amtunzie siri mwanaume mwenzie. Ya, wanakesha kama kazi zitakuwa nyingi. Sawa. Akamuuliza mbona umeniuliza? Akasema Juma amesema anakesha kazini. Sawa, mwache akeshe. Jamila akajua kweli ikabidi alale akiwa na wasiwasi kabisa mumewe anakesha kazini. Yaani akiwa hana wasiwasi. Sasa upande wa Juma akaenda kwa gesti na Kikife. Alienda gesti na Kitifefe. Mai, nataka kulala kifuani kwako. Juma akasema utalala, si nipo kwa ajili yako. Juma akajilaza kitandani na hapo Kitifefe akavua nguo zote. Akalala juu ya kifua cha Juma kama kipaka vile. Juma anampapasa Kitifefe kichwani huku anamuuliza, umenipenda kweli? Ndio. Hauna mume wewe?
Kiti akajibu sina. Kitifefe akapitisha mkono kwenye suruali, akashika mashine akawa anaichezea chezea. Juma maswali ya kijinga akaisha, akawa anasikia raha. Mkono laini uliozoea kuchezea pesa na peni unachezea mashine yake. Ngoja nitoe nguo tufanane. Sawa. Kitifefe akasogea kifuani sasa. Juma akatoa nguo zote. Akalala tena chali. Kitifefe akaweka makali yake kwenye kifua cha Juma. Halafu mdomo kaupeleka kwenye mashine ya Juma. Wamekaa staili 69. Juma anamtomasa makalio Kitifefe, huku Kiti anaupuliza mashine na Juma na upepo mtekenye huku anauchuachua. Juma mwenyewe analamba makalio ya Kitifefe na Kiti akaanza kuunyonya mashine na Juma dakika 10 wote wana hamu ya kutiana tu. Kitifefe akatoa mdomo kwenye mashine akasema, Juma, naomba niukalie huu. Juma akasema sawa, ukalie. Kiti mwenyewe akashika mashine ya Juma akaikalia sasa. Mashine inazama kwenye kei yake. Kitifefe anarembua macho na ukatikia, yaani ukazama wote. Juma akasogeza mkono kwenye kisimi cha Kitifefe sasa anamchezea kisimi huku Kiti anakatikia mashine. Amekaa kama vile yuko chooni kwenye choo cha shimo. Asante Juma, nakupenda. Juma anachezea kisimi huku ananyanyua kiuno juu ili mashine iwe inazama na kutoka kwenye kei ya Kitifefe. Utamu umemzidi. Kiti akalala kwenye kifua cha Juma na Juma akaweka mkono kwenye makali ya Kitifefe. Anamtomasa huku anamtia. Yaani zilikuwa tu asante, nakupenda. Juma anatomasa makalio tu na Kiti anaikatikia kweli kweli. Juma akamgeuza Kiti akawa chini, Juma juu, miguu kaipatika kwenye mabega ya Juma. Na Juma alimpenda vizuri Kiti mwenyewe. Anashika mashine akaiweka kwenye kei yake. Sasa hapo aliusikilizia mziki. Maana Juma akawa na mpampu ile uno la nje ndani na ndani nje, anagusa mpaka goroli. Nakojoa mpenzi. Kojoa, una kei nzuri sana Kiti. Asante kwa kei yako ya mnato. Asante na wewe, una mashine nzuri. Mashine yako tamu. Asante. Juma akatoa miguu mabegani, akamwacha Kiti akunje mwenyewe. Yaani ajikunje. Huku anampampu akawa anamnyonya kishingoni. Kumbe Kiti pale shingoni ndio nyege zake zilipo. Alimkumbatia kwa nguvu Juma huku anamkatikia uno la mumo kwa mumo. Hataki mashine itoke. Unaweza. Nakupenda. Juma akawa na yeye anakatika basi. Mashine inazunguka ndani ya kuma, yani inazunguka ndani ya kei. Inakuna kuta za, yani inakuna kuta vizuri. Wote wakamwaga bao safi. Juma akatoa mashine akaunganisha bao la pili. Hapo Kiti alitiwa mpaka akaomba po. Naomba nipumzike. Juma alichomoa mashine akamnyanyua Kiti. Akaenda kumuogesha. Kiti anasikia raha. Anachambwa kei taratibu ikawa safi. Akasafishwa mwili alafu akabebwa tena akarudishwa kitandani. Wakaagiza chakula, wakala wakapumzika. Dakika 40 Juma akaanza tena kumtomasha Kiti, wakapandishana nyege sasa. Yaani kilichofuata. Kiti akashika kitanda mguu mmoja. Akapandisha kitandani. Huku kainama. Juma anamtia huku anamtomasa makalio. Oi. Juma alimtia kweli kweli. Kiti alikojoa na Juma akakojoa akalala hoi. Asubuhi akaamsha na kusaga. Asubuhi wakaamsha cha kuagana, walimaliza. Juma akamwambia Kiti, naomba niende nyumbani nikabadilishe nguo niende kazini. Kiti akamwambia, kwani nguo zako zimechafuka hizi au una hamu ya kumuona mkeo? Kiti, kumbuka umenipa cheo. Sasa kuvaa nguo moja kila siku jao. Sawa, nenda ila usichelewe kuja kazini. Sawa. Nakupenda sana. Na mimi nakupenda sana. Juma akarudi kwa mkewe, mke anampa pole Juma. Pole na kazi mume wangu. Asante. Ngoja nikuandalie maji ya uvuguvugu. Nikunyoshe mwili mume wangu. Hapana, nimekuja kubadilisha tu nguo. Akawa anatoa 150,000 aliyopewa anaweka mezani. Mke hakuongea tena neno, macho kwenye pesa. Na wakati anabadilisha nguo mke Akazihesabu pesa kwa macho na akakodoa pesa akaziacha. Ziweke zote mke wangu hizi. Sawa. Kumbe sauti ziweke zote hizi mke wangu ilifika nje, halafu nje dada zake Juma wamefika. Juma anaaga. Mimi naondoka. Sasa mume wangu, pesa ya kula unayo? Juma akasema nakula kazini. Usiwe na wasiwasi, wewe weka pesa zote hizo. Dada zake wakatoka kimya kimya, wakashauriana. Mwenzangu tuende kwa mganga kumuopoa kaka yetu. Haiwezekani akafanya kazi pesa yote ampe mke wake. Kumbe kashapata kazi, mimi naona tumwache na ndoa yake, atajua mwenyewe. Mimi simwachi, naenda Vikindu B. Nacho nakuja kusambaratisha ndoa. Sawa, nenda, mimi hapa ilipofikia acha nichunge ndoa yangu na mimi mume wangu anipe mshahara wake. Sawa, mimi naenda. Yule kisebengo mshenzi mvunja ndoa za watu akaenda kwa mganga. Kumbe Binacho kashawahi kunyanyaswa na mawifi kwenye ndoa yake. Kila alipokuja kumpatia taarifa zile za kutaka kumtoa wifi yake kwenye ndoa, akakumbuka mbali sana, akasema kimoyoni, wewe nitakuonesha. Yaani hey, utalala na kaka yako. Si unataka atoke wifi yako kabla hujatiwa? Utatiwa wewe. Subiri, akamwambia. Binti yule wifi yako kaweka dawa kali sana na inatakiwa ujasiri kummaliza. Usijali, mimi ninao. Unaona dawa hii inaitwa msipo. Nimechanganya na mliplipu na dawa nyingine sikutajii. Hii dawa utaipaka usoni, halafu kaka yako atakutamani, inabidi ulale naye katikati ya mapenzi, umwambie unachotaka ndio atakachokufanya, yeye ndio atakachokufanyia. Nimpe penzi kakaangu. Mganga akamwambia ndio, kwa siri, na ndio dawa kumaliza tatizo. Sasa kaka atakuwa ajui anatembea na mimi. Mganga akamwambia akili yake unakuwa umeifunga, ila yanatakiwa iwe kwako. Mimi nimeolewa, kwani mumeo yupo kila wakati? Sawa, akiwa kaenda kazini. Ndio unamuita kakaako wakati ushapaka hii dawa. Hii dawa ndio wanatumia machangudoa wale walioendelea wakimwangalia mwanaume asisimka achomoi bei. Sawa, mimi simpendi yule wifi, acha nikafanye. Usimshauri mtu kwenye hili. Sawa. Kisebengo akaondoka na dawa yote, roho mbaya inamsumbua. Akafika kwake akaona siku nzuri Jumapili mumewe hayupo, yeye amwite kaka yake. Upande wa CEO alifika kazini akakutana na Kitifefe. Vipi maendeleo? Mazuri, na jana uzalishaji uliongezeka. Ni vizuri sana. Samahani, nilikuwa nawaza kesho inabidi Juma akeshe na wafanyakazi, nusu mashine zisizimwe, oda ni kubwa sana. Haina shida, si kesho na mimi nitakesha. Ndio. Ndio maana nakupenda HR, upo faster kwenye maamuzi. Sawa. CEO akatoka zake akaenda ofisini kwake. Anampigia Jamila, anamwambia kesho nataka tuwe wote usiku kucha. Nishampangia mumeo kukesha. Sawa, hapa navaa pedi. Ili akija nisimpe, nikuandalie wewe kesho. Na kutumia pesa kwa kunijali na kupenda sana. Sawa. CEO akawaza jinsi ya kumfila Jamila, yani kumwingilia nyuma na maumbile. Kapagawa na lile umbo la Jamila, ila Jamila hajui kama CEO ana mpango gani na yeye. Akatumia pesa, anafurahi. Kweli alivaa pedi na mumewe akarudi, wala hakutaka kumtia kachoka kachoka chaka. Yani kachoka na kazi na kai imemchosha akili. Kesho yake ikafika ikawa kweli Juma anakesha kazini. Kwenye kukesha Diana na yeye anakesha Diana, anawaza kumpa Kei Juma. Huku mke wa Juma kaenda moja kwa moja Landmark Hotel kukutana na CEO. Sasa CEO anamshawishi mke wa Juma ambaye ni Jamila. Akaambia kunywa mai wangu, unakuwa kama CEO wa mjini. Mimi sijawahi kunywa pombe. CEO akamwambia kunywa kidogo tu. Mke wa Juma kwa mara ya kwanza anashika glasi yenye konyagi, anakunywa. Da, yaani sijui itakuwaje, maana huyu CEO yani hana hata mpango mzuri na Jamila. Yani anataka tu amuingizie dudu huko nyuma. Mimi simo kwa kweli. Jamani, tukutane katika sehemu ya 3 tujue nini CEO alimfanyia huyu binti Jamila mke wa Juma. Naitwa Trishi, asante sana.